Hello, habari. Leo nataka nikupe hints chache zinazohusiana na mambo ya YouTube. Hebu tuenda pamoja ili tuweze kujua hints hizo. Kama bado hujafungua YouTube channel yako, nisikilize kwa makini, au hata kama una YouTube channel yako na unahitaji iweze kuweza kupata subscribe 1000 na zaidi au watching hour kwa urahisi zaidi au vitu vingine, hebu tuende pamoja ili tuweze kujua kwa pamoja. Namba moja bwana, kabla hujafungua YouTube channel yako inatakiwa ujue kitu kinachoitwa YouTube thumbnail. YouTube thumbnail ni kitu gani? Bwana, hii ni ile picha inayoonekana hapo mwanzo tu kwenye video hiyo ambayo kabla hujaanza hata kuitazama. Picha hiyo kazi yake ni nini? Picha hiyo inamtamanisha mtazamaji au mtu ambaye anahitaji kutazama video hiyo ili aweze kujua humo ndani kuna kitu gani, yani ndani ya video hiyo kuna vitu gani, au sio? Yani jitahidi huwa unafanyaje sasa? Jitahidi huwa unatengeneza YouTube thumbnail ambayo zinamtamanisha, yani ambayo inamtamanisha mtazamaji kuangalia video hiyo inahusu kitu gani. Kaa pamoja ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi. Namba mbili bwana, ni kitu kinachoitwa YouTube Studio. YouTube Studio ni kitu gani? YouTube Studio ni application ambayo inakusaidia wewe kujua maendeleo ya channel yako. Labda umefikisha subscriber wangapi, labda umefikisha subscriber wangapi au watching hour ngapi, inahitaji ufikishe watching hour labda wamebaki wangapi ili uweze kufanya application za YouTube partner, au sio? Au tuseme monetization, au sio? Vile vile application hii ndo inayotumika kufanya monetization, maana yake ndo inayokufanya ili uweze hata kufanya application za wewe kuanza kulipwa na YouTube. Au sio? Nitaieleza hapo mbele vizuri zaidi application hii. Kaa hapa ili uweze kujifunza zaidi. Namba tatu bwana ni subscribers. Kama bado hujafungua YouTube channel, nitakiwa ujue, nitakiwa uwe na subscriber 1000 kwenye channel yako hiyo ili uanze kulipwa. Kwa hiyo ukiwa na chini ya subscriber hao hauwezi ukalipwa, au sio? Kingine nitakiwa uwe na watching hour, yani tunasema watching hour ni masaa 4000. Nitakiwa uwe na video zako zote zimetazamwa na masaa 4000 ili uanze kulipwa au ufanye monetization kwenye channel yako. Na application ambayo inafanyia monetization bila shaka nimeshakwambia hapo nyuma ni hii ambayo inaitwa YouTube Studio, au sio? Sasa ngoja nikufafanulie kitu kidogo hapa. Unaona hapo mwanzo kabisa, hapa ni subscriber, hapa ni watching hour. Ukienda pale pale kwenye YouTube Studio kuna application inaitwa YouTube Studio. App hiyo ipo Play Store, vile vile ipo App Store. Kwa hiyo download, alafu shuka chini kuna kieneo kinachoitwa hiki hapa. Ngoja nikuelekeze kwa makini. Ukifungua hiyo YouTube Studio tayari hapo ushaunganisha, sababu kuunganisha ni rahisi tu. Ukisha download kisha uta import email ambayo umefungulia YouTube channel yako, alafu utagusa kidude kinaitwa N. Ukishagusa kidude hiki hapo nilichonyosha mshale, kwa chini kuna utakutana na kitu kama hiki hapa na hiki hapa kinachoonyesha subscriber. Kwa hiyo kama umefikisha subscriber labda hata 100 inakuonyesha labda uko hapa. Kwa hiyo mpaka ya kujia mpaka hapa. Na hizi watching hour mpaka zijae mpaka huko mwisho ndio ufanye monetization, au sio? So umeona jinsi ilivyo rahisi. Sasa kazi ya hii hapa, kazi yake nyingine ni nini? Kazi hapa bwana ni kufanya analytics YouTube video zako hizo. Yaani inafanya analysis video zako zimetazamwa labda na watu wangapi, labda ndani ya mwezi umetazamwa na watu wangapi, au sio? Kwa hiyo kazi ya app hii ndo hiyo hapo. Na kitu kingine cha muhimu, hii ndo app ambayo inafanyia monetization, maana yake ndo app ambayo itakufanya hata uwe unalipwa kwenye YouTube channel yako hiyo ambayo umeifungua, au sio? Kazi ya app hii nyingine ni kitu gani? Na kushauri una upload video zako kupitia app hii hapa ambayo inaitwa YouTube Studio.
Hii ndo app ambayo inatumika hata kuupload video zako. Upload video zako kisha ziedit. Edit kupitia app hii hapa, au sio? Mambo ya kuweka tags, tumia app hii hapa. Alafu kitu kingine, ukishamaliza hapo, location tu ndo utaenda kuweka kwenye ile main YouTube application, au sio? Ile application ambayo huwa inatumika kuangalia video mbalimbali, au sio? Ile pale utaenda kuweka location tu, kama video yako wewe uko Tanzania utaweka Tanzania, au sio? Leo nilikuwa naelekeza vitu muhimu sana na vitu vya maana sana ambavyo unatakiwa kuvijua kabla hujafungua YouTube channel yako. Nakitakia siku njema.